Ya show ni nzuri na kama unavyojua Melody Mbassa, Mavokale, Toto Scala, hizi ndo show zangu au vipi? Hawa ndo wateja wangu. Unajua Miss Lake Zone ni show fulani ambao unafanya huku una relax, watu wanakuangalia, wanakunywa vitu vyao, watu wanapiga vinywaji vyao. Kwa hiyo kwa upande wangu ni show na ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mimi kwa mwaka huu Miss Lake Zone kuwa kwenye show. Kwa hiyo kwanza ni kitendo ambacho nashukuru pia kuwepo hapa kupata fursa hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni show nzuri kwa kweli.
Wananchi wanasema unamwiga sana Michael Jackson.
Hapana, ila mara nyingi leo nilikuwa nataka nifanye kitu extra kwenye show yangu kwa sababu watu wanajua Melody pengine leo ningeimba nyimbo zangu tu, lakini of course nimefanya kitu extra kwa ajili ya mashabiki zangu. Ndio ubunifu wenyewe unapokuwa stejini, watu waendelee kukuenjoy, kukuangalia wakati wote na saa yote, na kweli watu wamepagawa mpaka sasa hivi. Bado nimeimba nyimbo moja tu ya kwangu, lakini watu wameenjoy kwamba wow, Melody kumbe anaweza kufanya hivi, anaweza kufanya hivi. Bila kusahau, kwa sababu historia yangu ya nyuma inazungumzia kwamba Melody Mbassa ni mwanamuziki, ni live performing artist. Kwa hiyo nimepita kwenye bendi bendi kadhaa. Kwa hiyo napendaga kufanya vitu kama hivi, watu wa enjoy na wakumbusha nyuma kidogo. Kwa hiyo kiukweli wameenjoy na mimi mwenyewe show nimeenjoy sana. Amna, sio kweli, sio kweli, sifanani na Papii Kocha kwa sababu hata wimbo wangu nimefanya na Papii Kocha watu wanaona utofauti, labda pengine kwa sababu ile nyimbo niliandika mimi mwenyewe yote, lakini Papii Kocha kwa kweli sifanani nayo, na wengi wanaosema hivyo sio Papi tu, hata Christian Bella watu washani, na wengine wanasema Melody Mbassa ni Mkongo, kumbe ni mtoto wa Mwanza. Kwa hiyo kila mtu anasema ya kwake, lakini mpaka mwisho nafikiri mwaka huu nafikiri kuna wimbo wangu ambao unafanya vizuri sana unaitwa Bebe Extra. Wengi sana wameshindwa, wamepata kigugumizi. Hey, sasa huu Melody tufanye vipi? Kwa hiyo wanaosema hivyo mimi siwezi kusema kwamba da labda nafanana na Papii Kocha, ila of course mimi kwa mimi ninavyoamini kwenye muziki wangu sifanani na Papii Kocha. Melody Mbassa ni kama Melody Mbassa. Wakae vizuri, wafungue vitabu vya Melody Mbassa waniangalie vizuri. Toka nilivyoanza muziki mwaka 2000 na hiti na wimbo ambao ulinifanya niwe na jina kubwa Tanzania kwa kipindi kile kwa watoto wa rika langu wa toto pati kitoto yako toto pati kibako bako, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakwenda nabadilika, mimi ni kama multi purpose, nafanya kila kitu yani katika muziki wangu. Kwanza mimi mwenyewe nimeintroduce muziki wangu mpaka sasa hivi, na labda naweza nikasema leo kwenye Epic TV, naweza nikasema kwenye Epic TV kwamba mimi Melody Mbassa ndio mkufunzi wa vionjo vya mziki wa zamani 1930, na mimi nimeumodify na uita Afrobongo. Ni Afrobongo fusion ambayo ina mchanganyiko wa rumba, soul pamoja na folk ambao ni kama tradition. Kwa hiyo unapata rumba kama unavyojua wazee wetu wakina Remmy Ongala, Marijani walikuwa wana toni zile za rumba, na kwa sababu bendi nyingi za Kongo zilikuwa zinakujaga sana kwa miaka ile ya nyuma. Kwa hiyo mimi nimejaribu kukopi hiko kitu na kukifanya cha kwangu nikaita Afrobongo. Kwa hiyo hilo tu nafikiri litakuwa mimi kwa kweli litanishindi, yani nitashindwa kufanya amapiano sijui itakuwa vipi, lakini siwezi kufanya kwa sababu si mziki ambao mimi pengine, kwa sababu bado mziki wangu bado sijautambulisha ile inavyotakiwa. Kwa hiyo nahitaji kutambulisha mziki wangu kwanza ili mambo mengine yafuate kama hayo sasa mapiano. Lakini kiukweli Melody Mbassa watu watambue kwamba ana mziki wake ambao ni Afrobongo Fusion kutoka kwa wanamuziki wa zamani, na watu wengi wanapendaga kunifananisha na Patrick Balisidya ambaye ni mwanamuziki wa Dodoma, alikuwa ni mgogo ambaye alikuwa anafanya maazi ya Kigogo na rumba, na alikuwa ndio mwanamuziki wa kwanza kutambulika international, kufanya kazi na wakina Fela Kuti kwenye mafestivals makubwa. Kwa hiyo mimi of course natamani kuwa kama hivyo, na yule pengine ndio mentor wangu mimi katika. Kwa hiyo sidhani kama nitafanya amapiano. Ni mziki mwepesi of course naweza kufanya kwa sababu mimi ni multi purpose, lakini nataka kutambulisha mziki wangu zaidi.